Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Ebana, Waswahili wanasema ukistaajabu ya Musa basi utaona Firauni. Kiukweli, mara ya kwanza kabisa naisoma habari hii nilistuka sana, lakini pia nikajiuliza maswali mengi ambayo kiukweli nilikosa majibu. La kwanza nilijiuliza, aliwezaje kuwashawishi mama na mtoto? Lakini pia ilikuwaje? Yani ilikuwaje kuwaje mpaka mama na mtoto pia wakakubali na kusema okay, huyu ni wa kwetu na hiki alichotupa ni cha kwetu, hatuna budi kuishi navyo. Kiukweli habari hii ilinistua sana. Nikasema kwa nini nisikuletee na wewe mwanafamilia wa PMTV ukapata kusikia kisa hiki ambacho kimewashtua watu wengi. Naamini hata wewe kitaenda kukushtua kumradhi. Lakini kabla sijakwambia kile ambacho kimetokea, naomba usubscribe hapo chini kama bado haujasubscribe, lakini pia kama tayari umekwisha kusubscribe basi acha nikupe umbea wa hiki ambacho kimetokea. Bana, kutokea huko nchini Uingereza kuna kisa cha binti mtu na mama yake ambao anafahamika kwa jina la Dani pamoja na Jade, ambao mama huyu pamoja na mtoto wake wamepewa ujauzito na rapper ambaye anafahamika kwa jina la Nicholas Hunter. Embo jiulize, mama na mtoto wamepewa mimba na mwanaume mmoja. Lakini cha kushangaza zaidi, mama na mtoto huyo wanafahamu kuwa mtu ambaye amewapa mimba ni mtu mmoja. Lakini walipoulizwa maswali mama huyo na mtoto wake wakasema wala hakuna tatizo, wao wanapendana, kitu pekee wanachojali kwao ni upendo tu, na wanasema kuwa kupewa mimba na mtu mmoja si tatizo, kwa sababu kitu ambacho wao wanakipambania ni upendo. Wao ambacho wanafurahia ni upendo na maelewano baina yao. Baadhi ya watu kwenye mitandao ya kijamii wamekipinga hiki kitendo, lakini pia wengine wanasema ni sawa kwa sababu mapenzi hayachagui, lakini pia hujui yupi mwenye upendo wa kweli na yupi hana upendo wa kweli. Hivyo kwao kama familia kumpenda mtu mmoja ambaye wamehisi huyu ana upendo wa kweli na wamekubaliana na vitu ambavyo wao walikuwa wanataka, basi ni sawa, wameona ni kheri tu wamzalie kaka huyu ambaye anafahamika kwa jina la Nicholas Hunter. Lakini watu wa kwenye mitandao wengi wamereact sana kiukweli. Wengine wanasema hizi ni njia mbaya sana ambazo hazipaswi kuigwa. Kiukweli inawezekanaje kijana mmoja akampa mimba mtoto pamoja na mama yake alafu wote wakawa na furaha? Ukitazama hizi picha unaweza ukaona namna gani watu hawa walikuwa na furaha, na hapo walikuwa kwenye gender reveal, walikuwa wanatambua kwenye ile, unajua siku hizi kuna zile party ambazo zinawekwa kwa ajili ya kutambua jinsia ya mtoto, unaelewa zile. Kwa hiyo nao walikuwa wakifanya hiyo party kama ambavyo unaweza kutazama hapo, walikuwa kwenye ile gender reveal, yani wanatamani kufahamu mtoto wao ama watoto wao watatoka wa kike ama wa kiume. Lakini pia kijana huyu ambaye amewapa ujauzito mtu na mwanae, yeye ana umri wa miaka 26. Kwa hiyo unaweza kutazama hapo, yani mama ana umri gani? Na mama ilikuwaje? Yani mimi swali ambalo nilikuwa najiuliza, huyu mama ilikuwaje? Yani ilikuwaje kwaje mpaka akamkubalia huyu kijana? Wewe unadhani ilikuwaje? Hebu niambie hapo chini. Na unadhani kitendo hiki ni kizuri? Yani wewe unaweza kudate na mama mkwe wako? Hebu niandikie hapo kwenye comment kuhusiana na kisa hiki cha huyu mama pamoja na mtoto wake kupewa mimba ama ujauzito na rapper huyo Nicholas Hunter kutokea huko nchini Uingereza. Unadhani kitendo kama hiki kwa nchi za Afrika kama ikitokea, kuna haja ya serikali kutoa adhabu kwa mwanaume ama kwa wote watatu? Yapi maoni yako? Mimi naitwa Nicky Tozi na hii ni PMTV2. Mpaka baadaye, bye bye.